إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي وما أنت بهاد العمي وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. Allah endelea kusema wala in arsalna rihan ay ila mazari'ihim ala taqdiri almahzuf, na wallahi endapo kama tutaupeleka upepo katika mashamba yao, faraauhu musfarran, hapo hiyo hau faraauhu kwa wanachuoni kuna kauli mbili, wapo waliorejesha katika rihan hau na wapo waliorejesha katika azzar. Wala in arsalna rihan, na wallahi endapo kama ikatokea tumeusukuma upepo kwenye maeneo ya mashamba yao. Tafsiri ya kwanza, faraauhu musfarran, wakauona ni upepo wa ajabu wenye rangi ya manjano. Kauli faraauhu musfarran. Kauli ya pili, baada ya upepo mkali wakayaona mazao yao yamepauka, ni ya manjano, ishara ya kukauka na kupotea mazao. Wala in arsalna rihan, na wallahi endapo kama tumeusukuma upepo, faraauhu musfarran. Tafsiri ya kwanza, wakauona upepo ule ni wa rangi ya manjano. Tafsiri ya pili, faraauhu musfarran, hatimaye wakayaona mazao yao ni ya manjano. La dhallu min ba'di, ay min ba'di lisfirar, wallahi bado wangeendelea baada ya tukio hilo, wangeendelea nini? Yakfurun, na tabia ya kukufuru. Hata tungewapiga mtihani huo wanaona, lakini bado isingewapa somo tukio hilo la kuwafanya wabaki kwa Allah. Watakufuru, watasema ya kusema, na pengine watatuhumu ushirikina kwenye tukio hilo. Farauhu musfarra, wakayaona mazao yamepauka, yamekuwa ya manjano. La dhallu min ba'dihi, wallahi wangaliendelea baada ya tukio hilo, yakfurun, kuwa ni wenye kukufuru. Tukio hilo Yani mtu mazao yake yamekubali vema shambani, alafu Mwenyezi Mungu akaleta tukio fulani, mazao shambani yakabadilika yakawa ni ya manjano. Mwanadamu huyu kwa kuwa ana kautabia kaukafiri, tukio hili halitomtisha na kumfanya arudi kwa Mungu. Yule aliye na Mungu kwa tukio hili anaogopa, kwa sababu juzi na jana aliyaona mazao yake yamekubali vema, ni dalili anaona anakwenda kuvuna vizuri. Lakini baada hinin anaona mazao shamba limepauka, mazao tena yamebadilika. Huyu kafiri hili alimpi somo hili, anaona hii si bure, kuna mkono wa mtu. Sasa kitakachofuata atakwenda kuroga. La dhallu min ba'dihi ay min ba'di lisfirar yakfurun. Lakini mwenye imani tamfanya amwelekee Mwenyezi Mungu na amlilie. Tena mwenye imani hakatui shamba ila lazima atamuomba Mungu, haatikizi mbegu ila lazima atamuomba Mungu, hapalili ila lazima atamuomba Mungu. Kila hatua dua. Cha ajabu, manake hapa Allah anaeleza katika upande wa ukulima, lakini fanya iktibasu maana, usifanye iktibasu lafdhi. Tukio kama hili fanya iktibasu maana, tohoa kimaana katika matukio mengine. Mchukue yule ambaye amekwenda kuoda kwa ajili ya biashara yake pale dukani mchele, alipoutazama juu kaona una kwenda kupiga fedha. Anarudi njiani na mchele wake aje kuweka dukani. Subhanal Maliki Alqudus, Allah kaleta mvua, mchele ukaroa. Anafika nyumbani umekuwa kama pepeta zilizorowekwa. Utaona nini? La dhallu min ba'dihi yakfurun. Huyu naye sema hii haiwezekani, kuna mkono wa mtu hapa. Tunarudi pale pale, mwenye imani ya sawasawa anatoka anakwenda kuoda mchele, hawezi kutoka tu kichwa maji, mguu wake anatoka, lazima atamuomba Mungu kwa namna yoyote aijuayo. Ameteua teua kaupata, sasa huu ndio mchele ninaoutaka, ataomba Mungu. Safari inaanza kurudi nyumbani, ataomba Mungu. Anapoupanga huwa 3000, 2600, ataomba Mungu. Kila hatua dua. Hapa tuna watu wawili tofauti. Hawa aliowataja kunako aya nambari 51 ni watu wasio na imani, kwa maana makafiri. Mwenyezi Mungu asitufanye sisi na vizazi vyetu kuwa katika hao. Hawa wala in arsalna rihan fara'awhu musfarran ladhallu min ba'dihi yakfurun, tukisukuma upepo mkali katika mashamba yao, wakaona mazao yao yamebadilika rangi ghafla kuwa ya manjano, watalia na Mungu watafanyaje? Tabia ya makafiri, la dhallu min ba'dihi yakfurun, ndio kwanza wanapachuagia kuendelea kumkufuru Allah. Allah tunusuru sote. Watu kama hawa, tasliyatun linnabii sallallahu alayhi wasallam ala ma yalqa. Allah anamsali, anamliwaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye magumu anayokutana nayo, lakini si yeye tu, mpaka mimi na wewe. Watu sampuli, sema usemavyo hawatokuelewa. Watu sampuli hii, sema usemavyo hawana watakacho kuelewa. Ndio maana anamliwaza Bwana Mtume, Allah anamwambia fa innaka la tusmi'u lmauta, hakika wewe da'wa yako, hakika wewe huwezi kuwafanya wasikie vizuri watu waliokufa. Na hapa ni almautu lmanawi wa huwa almautu lqalbi, ni kifo cha kimaana.
Unamuona mtu anatembea kumbe amekufa. Ni kifo gani hicho? Ni kifo cha moyo, kwa maana amekufa kiimani. Mtu kama huyu ambaye imani yake imekufa ni zero. Toa aya zote, toa hadithi zote, toa mithali zote, hatokuelewa. Na Mungu anamwambia Bwana Mtume alijua ile, sio yeye. Na wewe imamu kule, Imamu Kaisar, msikitini kwako ujue, utamaliza maneno Sheikh, fa innaka la tusmi'u almauta. Kuna watu tu wajue hao wameshafanya nini, hao wamekufa. Ile tabia yenu mashekhe kwenye maziko, wakati mwingine mkipata fursa mnasema ngoja tuwakumbushe kidogo ndugu zetu katika imani, wala dakika tatu. Baada ya kufukia unasema neno. Na Mtume alifanya sunna hiyo. Mtume alisema katika kuzika maneno mengi. Moja katika riwaya alisemaje? Istaghfiru li akhikum. Baada ya kufukia kusema neno kidogo, mnasemaga wenyewe tupe neno kidogo, na Mtume alitoa neno kidogo baada ya kufukia. Alisemaje? Istaghfiru li akhikum. Ye mawaidha yake kwa siku hii aliteua haya. Muombeeni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbita. Lakini pia sio mnamuombea msamaha tu, muombee apate uhimara wa kuweza kujibu masuali le, fa innahu alana yusal. Huyu bwana hivi sasa yupo kikangoni anahojiwa. Sasa we unasema neno pale, kuna watu wanacheka, anajidanganya watu wengine bana, anaacha kula raha duniani, anahangaika hangaika, shenjaa tu, ana lolote. Utapewa kila aina ya jina, usinune na usiache kazi. Fa innaka la tusmi'u lmauta. Yani wewe unadhani utakutana na kipi kipya ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukutana nacho? Nisaidieni mawastazi, mashehe, maimamu, mupo hapa. Kipi ambacho ninyi katika kazi yenu ya dawa mnakutana nacho kikawa kigeni kwenye Uislamu huu? Utaambiwa mfuga majini mchawi, sio? Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asikaambiwa sahirun majnun. Mawili hayo, kaitwa mchawi, lakini pia kaitwa nini? Mwehu. Lakini pengine kaitwa kuhani. Wama huwa biqauli kahinin. Umeiona hiyo? Wama huwa biqauli kahinin, maneno haya si maneno ya kuhani. Haya pengine utapigwa, utakabwa, we ndio geni hilo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katiwa masingi, kazomewa, kamwagiwa michanga, akatandikwa mawe. Waramauhu bilhijara hatta khudibat bidimai naala. Alirembewa mawe Bwana Mtume kisawasawa, alichapika. Manake alianza wapi maneno? Wa aghrau bihi sufahaa walabida fasabbuhu bialsinatin badhiya. Alimamu Jaafar al-Barzanji anasema wa aghrau bihi sufahaa, waliamua kuwahamasisha dhidi ya Mtume Gen Z, asufaha, panyarodi, asufaha, masela. Yani wale mabwana wa Taif waliwaita Gen Z, wasela, panyarodi, walabid, na watumwa wao ambao hawaendi kinyume na kauli za bwana zao. Walipoitwa wale kwa hamasa kubwa walifanya nini? Fasabuhu bialsinatin badhiya, wakamtukana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa lugha yetu Wandengereko, matusi ya nguoni. Maana kuna matusi mengine bwege, una lolote, fala, mengine ya nguoni.
Alafu baada ya mitusi hiyo, waramauhu bilhijara, wakamtandika mawe, hatta khudhibat bidimai le nala, mpaka viliroeshwa tapa tapa viatu vyake damu. Sasa wewe unalipi wewe unaloona wewe umefanyiwa huko msikitini kwako, madrasani kwako, likawageni kuitwa malaya? Sasa Mtume si ndo kaitwa sana hiyo? Mtume gani wake mpaka 9? Mtume kaitwa sana hiyo malaya. Sasa wewe kwako jipya lipi? Kwani huna? Mtu mmoja alisema usipoteze muda kutetea walichoamua watu kukisema ama kukifanya kwako. Wewe fanya lile ambalo linalostahiki kwenye maisha yako na kwa Mola wako, wala usipambane. Watu wakiamua kukuita wewe mchawi watakuita, tuseme utakavyosema. Ndo washaamua kutewe nani? Mchawi. Ndo washaamua hivyo. Anaanza mmoja taratibu kama tajwidi. Watu wakiamua kukuita wewe imamu mwizi, ndo washaamua. Mpaka unatafuta, jamani mimi nimeiba nini? Watu washaamua imamu wewe mwizi. Utahesabu kwa vidole ulichokiiba hukioni. Lakini wenzao ndo washaamua. Na wakiamua kukuita mwalimu usinibaini, kuna lugha hiyo, mwalimu usinibaini, yani unaitwa ustadhi wewe malaya, shekhe, utajitetea mpaka basi. Usipoteze muda, fanya mengine. Umefahamu eh? Kwa hiyo huna kazi ya dini unayoifanya hii, usije ukatarajia utapona. Ukifanya kazi ya dini yatakukuta lazima, unataka usitake. Ndio ile sunnatullah, walan tajida li sunnatihi tabdila, pengine walan tajida li sunnatillahi tahwila. Na niliwaambia siku moja vijana, al-a'da'u qaliluna, wengine wakasema al-a'da'u qillatun, lakinna alsinatahum tawila. Kwa hiyo al-a'da'u qaliluna, wengine wanasema qillatun. Yani kila mwanadamu, kila anayejijua ni nani? Mwanadamu. Sikwambii tena shehe, wapinzani wake ni wachache sana. Kila mwanadamu wapinzani na wanaompenda au hawana shida na yeye wengi ni akina nani? Wale ambao wema. Wapinzani ni wachache, shida iko wapi? Lakina alsinatahum tawila, ndimi zao zinakuwa ndefu maadui, kwa wanasikika, wanavuma wao. Akasema wal ahibbau kathiruna, wanaompenda na kumthamini ni wengi kweli kweli, lakina alsinatahum qasira, shida ndimi zao fupi, hazifiki mbali. Yani unaweza ukawa na wapenzi we 900,000 huko unakokaa Buza, lakini wote hawapendi kusema. Ukitukanwa wanaumia, lakini ndimi zao fupi. Lakini kawaida ya wapinzani wanakuwa na ndimi ndefu. Ndio hapo waliposema wazee, mdomo unavuma kuliko ngoma. Al-a'da'u qaliluna lakinna alsinatahum tawila wal ahibba'u kathiruna lakinna alsinatahum qasira. Wanaokupenda usijitie dhana mbovu mbele ya Allah, alafu unafanya kazi ya dini, wewe unajitia kwamba Mungu hakupendi kakupa maadui watupu, unakuwa na dhana mbaya. Wama qadarullaha haqqa qadri, wewe unamdhania Mungu vibaya. Unafanya kazi ya dini alafu Allah akupe maadui wengi kulikoni wapenzi. Hawezi kufanya hivyo Mungu.
Atakupa wapenzi wengi, lakini ndimi zao ndio nini sasa? Fupi. Yaani hata ukiwa unapigwa watabaki wanalia tu. Da, haya mambo mengine mambo gani? Angalia sawa wanavyomfanyia shehe vile. Wanaumia, hawezi kufanya chochote. Lakini maadui zako wanaweza ikawa hapo unapokaa Kingugi wapo 11 tu, lakini hilo timbwili lake kama 1000. Na ndio inatokea hata waanzisha fujo msikitini, nafikiri wengi hata waanzisha fujo wanaweza akawa 7 tu na kikanuka cha kutosha, eh?
Wakati mwingine wawili tu hatutaki,
Ala, wakianzisha wawili tu.
wanasema hatutaki, wanalia wote.
Sheikh Rashidi anasema wakati mwingine wanakuwa wawili tu wakilianzisha hao. Usirudi nyuma kunako kazi ya dini na kurudisha pale. Kuna kitu unachotakiwa wewe uking'ang'anie hicho, usikiachie. Silaha yako kubwa hakikisha ni ikhlas katika mambo yako unayoyafanya. Silaha yako mama iwe ni nini? Ikhlas. Wallahi hutafaulu, wallahi utofeli, afwan, wallahi wa billah hautafeli kama utashika nini? Ikhlas. Lakini sasa unakumbana na maadui na wewe mambo yako uyafanyi lillahi, yanakukuta. Mungu si anakuacha? Ni kama unavyoona sadaka. Sadaka ukiitoa kwa ikhlas huwezi kufilisika abadan. Unailinda mali yako kwa kutoa sadaka na zaka, wallahi wa billahi huwezi kufilisika. Mungu atailinda mali yako. Na nyuma tu tumetoka kusoma aya pale juu majuzi, ulaika almudhifuna, wanaotoa lillah, hao ndio wanalinda mali zao na kuziongeza. Almudhifuna, yani ukitoa kwa ajili ya Allah kwa ikhlas, jua unalinda kipato chako na unakiongeza. Lakini kama unatoa vya kwako kwa ria na kutaka sifa, huna muda mrefu, huna muda mrefu, mali yako itaisha. Wallahi wa billahi, toeni kwa ajili ya Allah, kwa sababu wale waliotumwa kukagua amali zetu malaika, si tumesema wanaotoa wanaombewa dua kila asubuhi, Allahumma a'ti mumfikan khalafa, eh? Ewe Mwenyezi Mungu mruzuku, mjalie kila apendaye kutoa mpe kitu badala pale anapotoa. Alafu malaika wengine wanakuja wanaapiza kila asubuhi, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Mwenyezi Mungu mjalie yule mnyimi bakhili atoi kwa ajili ya dini na kuwasaidia wasiojiweza hataki, mpe nini? Talafan, uharibifu wa vyake, mambo yake yanaenda mbengele mbengele. Asa ona feli vipi anakuombea dua malaika, wewe ufanyi kwa ikhlasi. Ukitoa Mungu analeta, ukitoa Mungu analeta, na ukitaka sifa Mungu anakuacha na misifa yako. Si unapenda sifa? Ndio tumesema majuzi hapa, inafika wakati mpaka ukitoa mawaidha unataka watu wakusifie. Mwanangu vipi, nimeua leo, umewapiga, na ukimpata kichwa maji na yeye anakuja kujaza. Leo mwanangu umepiga nondo za leo. Alafu sijui ulikuwa na malaika wa mawaidha leo eh? Ile kiboko. Anakujaza anakujaza, kujionea mdengereko, natoka pale gichwa ngenda. Kumbe huna lolote. Unafanya kwa sifa, unamfanyia nani? Muda wako utapotea, thawabu hupati. Ndio yule aliyesema idhil judu lam yurzaq khalasa min al-adha falal hamdu muksaban wala almalu baqiya. Kule tulipokuwa tunasoma sharhi ya Qatri Nada na njia zake zote, mimi nimepita hivyo. Alituambia bwana mkubwa, ukarimu, unapofanya ukarimu ukamsaidia mtu, kama ukarimu wako ukuambatanisha na ikhlasi na manyanyaso kwa yule unayemsaidia, masimango, basi jua fala alhamdu muksaban wala almalu baqiya, thawabu upati na vyako watu wanakupuna.
Thawabu upati na vyako unapunwa. Sasa unatoa vyako usipate thawabu, alafu watu wakale tu, si bora ufanye ikhlasi. Ikhlasi si jambo dogo tu ndani ya nafsi. Yeye anaenda kula na mimi nakokobolia huku mithawabu kede kede. Kwa hiyo ukiwa mwalimu, imamu, mtu wa da'wa, hakikisha unapambana na nafsi yako, fanya mambo kwa ikhlas. Bas hao wote watakuwa wanapiga mkuki kichwa. Kila atakayetaka kupambana na wewe utayumba tu papo, anakuona upo ngangali, wanaumia wao. Nini? Una silaha kubwa, silaha yako ni Allah. Waman qasadahu la yakhibu. Sasa ndio unaambiwa dai Sheikh Ramadhan, fa innaka la tusmi'u lmauta, huwezi kuwasikilizisha wafu, wala tusmi'u sum, na wala huwezi kuwafanya wakasikia viziwi, wala tusmi'u sum, na wala huwezi ukawafanya wasikie. Nani anakusikia? Mimi mwenyewe hata sijamuelewa, nani anapiga makelele tu shehe wenu, kwani ndo akasema nini? Shekhe, utajipanga kutoa darasa, unasema mawaidha Ijumaa hii watanielewa. Mimi shehe wenu hata sijamuelewa. Ndo wale wale tu mashehe ubwabwa, anachokisema hata kieleweki. Mwenzio kumbe unahangaika naye, kumbe mwenzio kiziwi. Shekhe, kuna watu hata kama wanafanya maasi, hata kama wanafanya nini, nyoyo zao zimefunguka kwenye dini. Ukisema wanasikia, ukisema wanafanya nini? Pamoja na maasi wanayofanya, na wanajutia, na Mungu akawataja katika Qur'ani, wala uqsimu binnafsi allawama. Mungu anawaapia na kuwasifu wale wenye nafsi za kujijutia na kujisema, mpaka lini mimi nitakuwa hivi ya Rabbi? Mpaka lini? Sio unahangaika na watu. Wewe unamuona mtu kwa sababu anabeti, unamuona mtu wa motoni, unapata tabu na mtu Mungu anamsifu, wewe hujui, kumbe mwenzio ibilisi kamkaa na dunia imemzonga, lakini analia kwa Mola wake, ya Rabbi nitoe huku mimi, kila siku mimi mtu wa kudaitun. Analia pamoja, mfukoni ana mikeka sita. Lakini nafsi yake inamsuta. Wala uqsimu bin nafsi, wewe humtaki, wewe unamsema vibaya katika maskani mlevi, kumbe huyo mlevi analewa, lakini bado analia na Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, mpaka lini mimi nitakuwa mtu wa tungi? Huyu katika sheria anahukumiwa ni mja mwema, isipokuwa wema wake yatafawatu ma'al akharina, anatofautiana na wenziwe. Ule wema si daraja. Sheikh Hamisi, Allah amejaalia pepo ni tabaka ngapi zipo? 4, 8. Allah amejaalia pepo ni daraja ngapi? Si kwamba sote tutakwenda pepo moja Firdausi, ziko 8. Sasa wewe unamwangalia mtu huyu aende peponi, inawezekana unakusudia yeye Firdausi aendi, hiyo nyingine ni kama moto tu Mungu kaweka. Wanasema wenyewe watu wa akida, aljannatu darajatun wannaru darakatun. Allah, habari kubwa. Pepo ni daraja inaenda juu, yani ile ya juu zaidi ile peponi ile ndiyo bora, lakini waljannatu darakatun wannaru darakatun, moto unaenda chini, ile iliyokuwa juu ndo nafuu, ile ya chini ndo nakuanzia moto, ambako kule ndo wanaenda wanafiki. Mungu atunusuru. Unajifanya wewe Muislamu lakini mnafiki. Ukikaa na mtu unamchukia, oh, Al-Khabibi Sayyid Qutb lahu Allah, alafu moyoni unamlaani, we mnafiki.
Innal munafiqina fi darkil asfal, sio hivyo? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wanafiki wote wataishi kule unakuanza moto, kule ndio kwao. Unajifanya unamuheshimu mtu, unampenda mtu, kumbe wewe ndio unamsagia. Ala, mnafiki. Mnafiki ni kiumbe hatari kwelikweli. Na watu wa tauhidi wanasema annifaqu akhtaru minal kufri. Annifaqu akhtaru minal kufri, unafiki ni jambo hatari zaidi kuliko ni ukafiri wa moja kwa moja. Unajua mnafiki asili yake nini? Ni rafiki tapeli, ndio mnafiki. Ni rafiki, yani unakaa naye anajifanya yeye wako, kumbe sio wako huyo, anakuchota. Na hayo hata kwenye siasa yapo, eh? Mnaweza mkajiona mmekaa wenyewe Chadema, kumbe ndani yake humo mna kisarakati humo. Mulipo tupo. Au ndio wanafiki. Upo naye darasani anaenda kukuripoti polisi. Ah, shema maneno anayosema pale ashughulikiwe. Lakini akija hapa anatikisa kichwa namna hii. Naam Sheikh Dhahir. Allah. Kumbe anakurekodi tena anatafuta vile ambavyo vinaleta utata na viboresha boresha upate kwenda jela. Nani huyo? Mnafiki. Na akikuona na kamzigo Sheikh Hamisi anajifanya kuja kutaka kukupokea. Hapana Sheikh, haiwezekani. Unabebaje mzigo? Si vijana wako tupo. Eti kijana wake. Nafiki hilo. Mungu akawataja akasema mudhabidhabina baina dhalika la ilaha ulai wala ilaha ulai. Ni vitiatiange. Vitiatiange. Huku hawapo, huku hawapo. Mudhabidhabina, vitiatiange. Kama hujui si basi. Alokufanya usiwe mdengereko nani? Misikitini kote fujo zinatokea kwa sababu ya watu gani? Wanafiki. Yaani ukiona fujo tu basi kuna wanafiki.
Nchi zinavurugika kwa sababu
Na nchi zinavurugika kwa sababu, kwani unafikiri hata hizi fujo zilizotokea tokea juzi hapa Jenzi na ni chanzo chake nini? Hamtaki kusema nini? Wanafiki. Kwenye Chadema kuna wanafiki, kwenye CCM kuna wanafiki, kwenye CUF kuna wanafiki. Hawa ndio shida walotuletea shida, wanafiki kwenye vyama vya siasa. Kwenye CCM kuna watu wana nguo za kijani kama ni nyoka ndongolo, wana vichwa viwili huku na huku. Chadema ndio wamejazana tika tika. Kafu. Nyinyi mnanielewa nye? Nani hao? Wanafiki. Mnakaa nao wengine, mnapanga mikakati, mnatoka nao barabarani, hatukubali takbir. Ndani yake kuna wanafiki, askari wanakupigisheni shoti. Askari wamepigisha sana shoti pale Mtambani, nikwambieni ukweli, na hawa wanarekodi, msiandike vibaya tu. Maana Kenya mchelewe kuandika vichwa vya habari vigumu mpate hela. Pale kulikuwa na polisi wanawapigisha shoti Waislamu Mtambani, tunakwenda barabarani, wao wakamatwi hao, mnakamatwa nyinyi tu. Alafu ukitoka takbir, haiwezekani Waislamu, Allah, alafu anaangalia, anatonya huyo, ana kilemba cheupe, kanzu nyeupe, yuko hivi, ndio huyo, anza naye. Kesho kutwa mnakuja tena kwenye vikao. Nani? Wanafiki. Hata misikitini kwetu tunapanga mkakati wa michango, kuna wengine chini chini wanasema mtoela, wanagawana hao. Nani hao? Mbona mtaki kusema? Au nyinyi mumo?
Hata sungusungu hapa sisauna. Katika ile jambo la sungusungu kuna wanafiki na wengine wale wale sungusungu wenyewe. Tunafanya kazi ya ulinzi, wenzenu wanapiga palaso, eti na wao wanachukua hela za watu, alete 3,000. Sungusungu we nani? Wanafiki. Piga kazi ya dini, weka ikhlasi ndani ya moyo wako, mkabidhi Allah maisha yako na kazi yako. Mkabidhi Allah maisha yako na kazi yako. Fa innaka la tusmi'u al-mauta, hakika wewe huwezi kuwasikilizisha wafu, wala tusmi'u samma, na wala huwezi ukawasikilizisha wakakuelewa. Sama'u tafakurin wa tadabburin. Mimi kuna kusikia kwa mwalimu wangu Sheikh Jongo alikuwa anasema mayenge yenge. Sheikh Jongo huyu lakini Muhammad Shamti. Sikia mayenge yenge alikuwa anaisema nani yule? Abu Jahali eh? Asma'u ja'ja'atan wala ara tahna. Nasikia mayenge yenge tu. Yaani huu lakini kinachotwangwa sikioni. Nini mnasema nini? Yaani watu wamekaa wananong'ona nong'ona lakini nini? Asma'u ja'ja'atan wala ara tahna. Sasa kule Rufiji ndo anasema mayenge yenge. Wewe Makonde unasoma kwa mdengeleko, hata neno moja la kindengeleko una. Umesoma kwa mdengeleko? Nanielewa? Watasikia tu usikiaji wa mayenge yenge, lakini sio samau tafakurin wa tadabburin, ule usikivu wa kusafirisha akili na kujiongeza, usikivu wa hawana. Bwana leo shehe kasemaje? Eti shehe kasema kiama. Yeye ndo alichoelewa yote uliyosema. Yeye kasema kasikia nini? Kiama. Hauwezi ukawafanya wasikie nini? Ad-du'a alil awidha, hiyo ad-du'a hiyo alil awidha ameondoshwa mudhafu ilai, ndio akawekwa hiyo al. Innaka la tusmi'u al-mauta wala tusmi'u summa du'aaka. Ilikuwa hivyo du'aaka, ulinganio wako. Ikaondoshwa hiyo kafu ambayo ni khitabu mudhafu ilai, kwa alif na lam. Grama le tunaita alil awidha, ay an hafi mudhafu ilai. Wala tusmi'u summa, na wala huwezi kuwafanya wasikie viziwi. Kusikia nini? Adduaa, wal aslu duaaka, ulinganio wako unaotoa, hawa wasikia. Lini? Idha wallau mudbirin, pindi pale watakapoamua kupuuza na kwenda zao. Anaweza akawa yupo pale kimwili, lakini kimoyo hayupo, kashaondoka. Unamchelewesha tu muda mwingine. Ndio kile kisa cha kutengeneza. Shehe aliyekuwa anatoa mawaidha akaongea masaa mawili baada ya Ijumaa mpaka akafumba macho. Kile kisa cha kutengeneza Akijulikani rawi nani. Shekhe anakuja kufungua macho, anamkuta mbele yuko mtu mmoja. Anasema shekhe anataka kumuombea dua kwamba wewe mvumilivu, wote wameondoka, baki peke yake. Mimi mwenyewe ningeondoka, unanichelewesha wewe, msala wangu uliosimamia wangu huo ndo ninangojea huo. Kisa kile cha kutengeneza la ruwata laha, akina wapokezi kile kisa, kiache kama kilivyo, rawa nani nani. Sasa inafika wakati aliyoko mbele ndio Abubakari, mwanafunzi wako, na ndo anaonyosha kanzu zako kila siku. Watu wote wanaondoka, yeye ataondokaje sasa? Na yeye ndo mwanafunzi wako, mnyosha kanzu zako, na ikitokea ndondo unaenda naye yeye anapata 20,000. Anajifanya naye anaelewa, kumbe kashachoka. Naam, dhahir. Naam, kumbe haelewi chochote, kashachoka. Maana yake huyu Kaondoka kimoyo na akili, amebaki pale mwili, yani ile tufe tupu. Idha wallau mudbirin, wallau, pindi pale watakapoamua kukupuuza, mudbirin. Idha wallau, wallau mudbirin. Akaendelea Allah, wama anta bihadil ummi, ma hijazia hiyo inafanya kazi ya laisa, na hiyo jumla ni khabariyatun manfiya, na bau iliyoko ndani kule ni bau zaida litaakidi madhumuni aljumla. Asili yake ilikuwa wama anta hadiyan nil umya, ismu fa'il ingefanya kazi yake, lakini maneno yamebadilika kwa sababu hiyo bau. Alafu unakaa unawaambia tutufanye mdahalo, usiniulize wa ugani. Kakusomesha nani? Kitaka mdahalo njoo, lakini usiniulize wa ugani. Sio wau mpaka nuni tutakuuliza nuni gani. Hatukuachi. Mzee wetu Sheikh Suleiman Imrani Kilemile, Allahumma ighfir lahu warhamhu, na kariri sana maneno yake. Alikuwa anasema hakuna kitu kisicho na kazi ndani ya Qur'ani, labda wewe ndio utakuwa huna kazi. Ndani ya Qur'ani hakuna kisicho na kazi, labda wewe ndio utakuwa Toka enzi hizo tunasoma na mkwe wangu mzee Ali, tunasoma kwa shekhe. Sisi watoto au ndo wapo hivyo hivyo wazee, lakini sasa hivi kageuka, namshikia shekhe, sio mwalimu wake. Sasa hivi mimi namshikia tu shekhe.
Wakati mwingine alikuwa anasema hakuna kilichokuja bahati mbaya ndani ya Qur'an. Wewe ndio utakuwa bahati mbaya.
Alikuwa anamtaja mzee Ali, lazima mtaje jina au mzee Mgaza. Bwana Ali upo? Mwenyewe yupo. Mungu amrehemu mzee wetu. Tulichoambulia kidogo kwa shekhe, alhamdulillah, sisi hatuna cha kumpa. Wewe ambaye hutaki kutaja mashehe wako waliokufundisha walau mstari mmoja, hiyo shida yako. Inawezekana wewe umesomeshwa na msafu wa Kiswahili tu, hiyo shida yako. Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad, wama anta bihadil ummi, na kamwe hukuwa wewe Muhammad ni mwenye kuwaelekeza njia wapite wenyewe vipofu. Yani vipofu unawaelekeza kata kona hapo msomeni, ukienda kulia ndo unaenda kwa Imam Shuaibu, unayemwelekeza huko unaonesha mkono. Nani unamwelekeza? Kipofu. Anaweza kufika mwenyewe? Wama anta bihadil ummi, kamwe weye Muhammad huwezi kuwa ni mwenye kumwelekeza njia nani? Kipofu, huwezi kumwelekeza. Sasa kumng'ang'aniza umshike mkono, maana yake unamlazimisha na Mungu kakataa. Lasta alaihim bimusaitir. Si kazi yetu kusema wama alaina illa albalaghul mubin. Hakuna kilicho lazima kwetu sisi isipokuwa ni kuufikisha ujumbe wazi wazi. Nikisha kukufikishia una khiari, nenda katika Kahf, wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Waambie ukweli watoka kwa Mola wenu Allah, atakaye ashike, asiyetaka kwa lugha za mjini asepe. Hatulazimishani. Mwanadamu ameelekezwa njia zote mbili, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tushamuelekeza njia zote, asabila hiyo al-ifadatil kullei, ay inna hadainahu jamia sabil, zote tushamwambia. Ukipita hii mwanadamu unatokea kule, hii unatokea kule. Sasa khiari yako, imma shakiran wa imma awe mwenye kuikubali njia iliyo bora au aikatae, khiari yako. Sasa muda kama huu na wewe Muislamu umefunga, wenzio wako darasani, huna udhuru wote, badala ya kwenda kusikiliza darsa Kusinzia ukasinzie huko, wewe saa hizi kweli unaramba visu? Muda kama huu unaramba visu na nini na mavi eh? Unaoa na kuolewa this time. Ni kweli Ramadhanu suqun rabiha man rabiha wa khasira man khasira. Ramadhani tashbihu balighi, yani haina tofauti na mnada kabisa. Amefaidika aliyepata bahati ya kufaidika na amepata hasara aliyepata hasara. Ramadhani imekuja, wewe unaitumiaje Ramadhani? Ni kama nini? Mwenyezi Mungu atuongoze. Kuna watu hata useme hawaelewi, na Mungu anamwambia Mtume, wama anta bihadi al-ummi, kamwe wewe Muhammad huwezi kumwelekeza njia nani? Kipofu. Akaonesha upofu huu sio upofu wa macho, an dalalatihim, dilalatu siyaqiya. Kumbe huyu ni kipofu ambaye hajaiona njia ya haki, sio kipofu, kwa sababu inawezekana ukawa unayo macho haya na haki usiione, na inawezekana mwingine Mungu kamnyima macho ya kuona haya, kampa macho ya kuiona haki ndani ya moyo wake. Na huyu hapa mfano wetu sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, Abdullah ibn Ummi Maktum, mpaka anajulikana bwana yule alikuwa ni muadhini wa Bwana Mtume Muhammad. Alikuwa kipofu kweli si kweli? Lakini haki kaiona. Lakini tupo wengine tunayo macho ya kuona ugali na wali, lakini haki hatujaiona. An dhalalatihim, kutokana na upotofu walionao. En tusmi'u, umeiona ini hiyo eh? Ni nafiyatun muakida hiyo in sio ya sharti, ndio maana fi'li unaiona hapo marfu. In tusmi'u bimaana ma tusmi'u, kama ile in huwa illa wahyu yuha, ni nafiyatun muakida, imekuja kufanya kazi ya kukanusha na kuongeza msisitizo. In tusmi'u, hakuna unayeweza kumsikilizisha dawa yako ewe Muhammad, illa man yu'minu biayatina, isipokuwa yule ambaye yuko tayari kuziamini na kuzipokea aya zetu. Huyo ukisema atasikia. Illa man yu'minu biayat, isipokuwa yule ambaye yuko tayari kuziamini aya zetu. Fahum muslimuna, watu kama hao ndio nani hao? Hao ndio watu wenye Waislamu wenye kusalenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja. Allahu alladhi khalaqakum min du'ufin thumma ja'ala min ba'di du'ufin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'ufan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Allahu alladhi khalaqakum, msisitizo wa yale tuliopita nyuma. Allah ndiye ambaye aliyewaumbeni nyote, tena katuumbaje? Min dhu'ufin qiraa, min dha'fin qiraa, min dhu'ufin qiraa, min dha'fin qiraa, zote mbili unapita. Qiraa ya jumhuri ni kwa fatha, dha'fin. Allah ndiye pekee aliyewaumbeni nyote min dha'fin, kutoka katika asili yenu ya udhaifu. Asili yetu ya udhaifu ni nini? Min hamain masnun, kwenye udongo tope uliovunda.
Udongo tope uliovunda, maanake Mwenyezi Mungu alichukua kila kona mchanga, si ndio hivyo eh? Alipouchukua ule akaumiksi, ukawa tope, ukawa unanuka, min hamain masnun, ukaenda ukakauka ule, ukaja kuwa nini? Salsalin, yani ni kama chungu, ukiugonga unalia nde nde, ule udongo ni dhaifu hiyo. Unaona hizo hatua, ulikuwa tope tu. Ndo anaumbwa baba yetu mzee Adam. Lakini ukiachana na mzee Adam, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin. Ma huwa dha'fu huna? Almani, mbegu zile, sperms, ni kitu dhaifu sana. Kwa wale vijana wanaopenda kuoa sabuni, wanaona ni kitu dhaifu, lakini ndiyo yule Marekani anasema nitakusambaratisha, na ndiyo yule Mwirani anasema uniwezi, tutaoneshana. Wale wote wametoka min dha'fin, kama tulivyokuwa mimi na wewe, min dha'fin. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha Allah akajalia kutoka katika udhaifu, unyonde nyonde, undembe ndembe. Maki mwanzo ulikuwa ndembe ndembe, baada ya hapo Mwenyezi Mungu akajalia kuwa ngangari. Thumma ja'ala min ba'di dha'afin, baada ya undembe ndembe akajalia ukawa nini? Quwwa, ngangari. Si ndio unatembea hivi baada ya kutoka kule? Sasa hivi unatembea, upo ngangari eh? Una uwezo wa kumwambia mtu we nani? Uliza watu watakwambia nikikutaka asubuhi jioni ufiki. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'afa. Bamkwe, sikia habari hizo, usilalamike tu. Kisha Allah akajalia baada ya ungangari uliokuwa nao anakurudisha tena katika nini? Undembe ndembe. Kakaangu Sheikh Muhammad, unashtuka nini sasa? Watoto ndio wale na wake ndio wale, umri ushakwenda. Sasa hivi utakuja kuwa kama kina mzee Mkulale. Sasa hivi namuona babangu mzee Mkulale akitaka kunitazama, yani kawaida mwanadamu ili uone si unapiga full. Sasa mwangalia akitaka kuniona anafinya. Yani uone maajabu yashaanza. Badala upige full uone, unaweka bimu. Ajabu, yani kwa full uone utaona kwa hivi. Ndio hiyo jaala min ba'di quwwatin dhaf, anakurudisha, unarudi nyuma. Aliyosema sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, man balagha 60 aman rajaa min wara. Anajiona mjanja, unashuka Mbagala rangi tatu, kuna foleni, unakuja darasani kwa miguu hapa Shemsumi. Subiri. Sena Abdullah ibn Umar anasema man balagha 60 aman rajaa min warai, yeyote atakayefika umri wa miaka 60 ajue kuanzia hapo anarudi reverse. Kadri siku zinavyokwenda aendi mbele, anarudi utotoni. Kifika 60 tu kuendelea. Sasa hivi unakuwa mjanja mjanja kidogo, maneno mengi kachiriku, lakini man balagha 60 aman rajaa min warai. Hata kwenye mambo yetu yale, ala rajaa min wara.
Kwa maana uridhike, tusitafute dawa.
Sijasema hivyo, lakini wewe mwenyewe unaonaje? Anasema uridhike tu, usitafute dawa. Mimi sijasema hivyo, lakini mwenyewe utaangalia ili la dawa au la kufanyaje, ili kwa mujibu wa umri wako. Maana tukio lingine unapata picha tu, ili ugonjwa nitafute dawa, ili nishafika mwisho.
Naam, kashamsi.
Tuko pamoja? Huyo ndio Allah. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'afan wa shaybatan.
Kisha Allah akajalia baada ya undembendembe na udhaifu, baada ya nguvu, Allah akakurudisha, akajalia, akarudisha tena nini? Baada ya nguvu, baada ya uimara na ungangari, Allah akakurejesha tena katika nini? Udhaifu, unyonge, na hatimaye unaona washaibatan, na mamvi tena yanaanza mdogo mdogo. Shembonde unasema tafuta namna zisije, eh? Sasa unataka usiye nazo miaka 60 na unatakaje? Waachie hawa kina Gaddafi. Najua hao wengine tukiziona mvi unasema huu sio umri. Hii Mungu tu kamtunukia neema ya mvi, au itakuwa na maradhi, ama itakuwa wakati mwingine mafuta ya kupaka au sabuni sabuni. Maanake mvi ziko karibuni aina nne. Lishaibati anwaun. Kuna mwingine mvi ni umri ushafika, hakuna jinsi. Manake kiuhalisia hamna mvi ya saa nyumbani kwake kuanzia miaka 47, 46, 40, yani uvuke 5, 45 ndio inaanza moja moja, uvuke 5 zinaanza kuchanganya kuanzia miaka 55 ndio zinaanza kuja kidogo kidogo. Lakini kuna wengine mvi inaanza miaka 50, na kuna wengine ukipata zali mpaka kuanzia 60 huko ndo mvi zinatoka. Mie baba yangu amekufa hana mvi hata moja. Moja hana. Umefahamu vizuri eh? Wewe una miaka 32 una mvi Maimbo? Tukae tuulizane, miaka 32 na mvi musharaka inakuwaje hapa? Na kuna mvi nyingine za pili za anaa, changamoto, mvi za changamoto za shida, kama ambavyo siku ya Kiyama watoto wadogo, yauma yajalu wildana, watoto watakuwa na mvi. Sasa mvi za misukosuko, mtu una wake watatu, kula uli vya kutosha, na wote wanataka huduma, watakuua, lazima uzeeke, unakamua kisichokuwepo. Na kuna mvi nyingine ya uzawa, yani kwenye ukoo wao wamebahatika kuwa na mvi mapema, uzawa. Anaweza kuwa mdogo kabisa. Kad yashibu lfata walaisa ajiban an yura nauru fil qadibi ratibi. Alafu kuna mvi za maradhi, kama vile inatokea sababu sabuni fulani shida, aina fulani ya rosheni. Na mvi kwanza sio kashfa, mjue. Kuna wengine wanahisi mvi ni kashfa. Mvi sio kashfa, mvi ni neema. Mvi sio kashfa, mvi ni nini? Vyovyote itakavyokuwa, mvi ni neema. Usije ukahukumu mvi ni kashfa. Aya, mambo yashaharibika. Nini? Mvi bwana, aya we. He? Kwani wewe unachukulia mvi nini maalim? Mvi ni neema. Ila inanoga mvi ukiipata kuanzia miaka 65 kwenda mbele ndio inanoga zaidi. Unaona eh? Sisi wengine ambao ndio tunakaribia karibia kwenye 60 60 bado kidogo zituache. Kweli sasa miaka 60 sijafika, mvi zinafuata nini? Lakini imamu baraka anayo, na yeye kuwa na mvi ni lazima kwa sababu yeye imamu mkuu, alafu ni shekhe wa kata. Sasa anakosaje mvi? Imamu mkuu alafu shekhe wa kata, mi nani? Au sio eh? Haya. Kwa hiyo hatua tunazozipitia mwanadamu anatakiwa ajue ni mpango wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Leo una nguvu za kutosha, basi ndo unarudi katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ightanim khamsan qabla khamsin, tumia vizuri fursa ya mambo matano. Tumia vizuri fursa ya mambo mangapi? Kabla khamsin, kabla hayajakufika matano mbadala. Khamsin, muona nakira hizo kuonesha khamsa ya kwanza sio ya pili. Ightanim khamsan kabla khamsin, matano ya kwanza sio matano ya pili. La kwanza alisema nini yule bwana? Hayataka kabla mautika. Kwanza utumie vizuri fursa ya uhai. Fursa ya uhai itumie vizuri kabla hujafanyaje? Hujaondoka ndugu yangu. Hapa kuna mengi ya kufanya. La kwanza, walau kuwatafutia kijieneo kibucha watoto wako ukiondoka wapate kukaa. Sio lazima vyumba vingi, Allah akikujalia kama bucha chumba kimoja tu, ama police post, mapokezi na selo, si haba. Kwako ni kwako, kwako ni. Leo wapo vijana wenzetu wengine wanastirika na adha ya kodi kwa sababu wazazi wao alhamdulillah waliwaachia kibanda. Anapanga mambo magumu, anafukuza mpangaji, anarudi nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Pongezi na dua zote zirudi kwa wazazi walioacha neema hii, kwa sababu hawa wameheshimu maneno ya Bwana Mtume, ightanim khamsan. Na ya kwanza Mtume kasema hayataka kabla mautika, tumia vizuri neema ya uhai wako kabla ya kuondoka kwako. Tukasema la kwanza katika uhai ni kujua unapo mahala pa kujificha au utakapowaachia watoto wako. Wapo wazee wana roho mbaya, na mashamba karibu na kufa, anauza yote. Kimuuliza anakuambia kwa mimi niliachiwa na baba, na wewe tafuta mwenyewe. Lakini hayataka kabla mautika, ibada. Kila siku wanasema penda Manchester yako, Barcelona yako, lakini usiache dini kibindoni, amade kibindoni. Usichukulie michezo kuwa inafanana na nini? Na dini. Dini ipo juu. Usitekwe na michezo kuliko dini. Penda iwe siasa iwe nini, lakini nambari 1 iwe nini? Dini. Hiyo ndio hayataka kabla dini. Muungwana ukiongezea mwanamume dini, muungwana tena mwanamume nini? Si tulisema majuzi, usishtuke, mwanamke asikushughulishe. Mwanamke si kiungo chako, mwanamke ni kiungo cha mwanamume. Kwa unaenda naye mdogo mdogo. Kwanza uwe na dini wewe mwanamume, na ndio maana Mungu akataka arrijalu qawwamuna, yani dini kwanza aanze kuwa nayo nani? Lakini ajabu leo unamkuta mwanamke ana dini kuliko hii nyumba kama hiyo, mtihani hiyo. Dini anakuwa nayo mwanamke, mwanamume hana dini. Shida hiyo. Mungu atuongoze sote. Mtume akaenda mbele akasema wasihataka qabla sakmika, tumia fursa ya afya yako itakapokuwa nzuri kabla hujagonjweka, hujapata maradhi. Itumie fursa vizuri ya afya. Na nitolea macho. Tumia vizuri fursa ya afya, usinitolee macho kama unioni. Kaoe, utakuja kuozeni. Hapo ndo kwenyewe, hapo kwenye ujana hapo. Finyanga watu vya kutosha. Au unaelewa afya nini? Kutokuwa na typhoid tu. Ulipokuwa kijana ulitengeneza watu kisawasawa. Alafu Mtume anaenda kutamba katika waliomsababisha kutamba siku ya Kiyama kuwa na umma wengi, anasema na wewe umo, njoo. Wewe umeniongezea watu. Unakuwa mvivu mvivu, labda Mungu kama hajakupa jambo lingine. Lakini kama Mungu anakupa unakuwa mvivu mvivu, siku ya Kiyama unaenda na wawili tu. Mtume, mimi nimekuongezea wawili tu. Vipi bwana? Sheikh Muhammad, ngoja nikuulize shemeji yangu leo. Una watoto wangapi leo?
Mungu awalete. Shemeji yangu ana watoto 12, labda mkwe wangu. Mkwe wangapi vile?
16 na nina mpango tena baba, munipe mwenendo.
Bamkwe ana 16. Anasema watoto, na anasema ikiwezekana nimpe binti yangu aongeze ongeze. Habedi hata mmoja ana. Hauna watatu eh? Alhamdulillah. Sasa hapa wasihataka kabla sakmika, tumia fursa ya afya yako kwenye upande wa kizazi, kwenye upande wa uchumi, kwenye upande wa mahusiano. Yani unatengeneza udugu na watu wakati una afya, sio unataka urafiki na watu ushakuwa mgonjwa ujielewi. Niambieni fulani awe rafiki yangu, nyanyuka mwenyewe. Si ulikuwa na nguvu zako, ulikuwa ujali watu maanake kuna watu wakishakuwa na nguvu zao, muda mwingine akiwa na viela anaona yeye hahitaji watu. Na ndio Qur'ani iliposema kialla innal insana la yatgha, lini arraahu staghna. Shika adabu zako. Kialla kalimatu rad'in wa zajrin, pumbavun. Utakavyoiweka hiyo kalla ni kalimatu rad'in wa innal insana la yatgha. Hakika asili ya mwanadamu kwa hakika kabisa amekuwa ni mwenye kuzidi kwenye ufadhuli, mwenye kupituka mipaka, ujeuri anaongeza. Lini? Arraahu staghna, pale anapojiona kwamba yeye mambo super, anajiweza, maarufu hivi waziri waziri hivi, diwani diwani hivi, mtoto wa rais hivi, mtoto wa... basi pale kibri kinazidi pale. Ndio mwanadamu. Innal insana la yatgha arraahu Ndiyo maana yule bwana akaandika kwenye roli lake, pata pesa tujue tabia zako. Sasa hivi una hela unajifanya una adabu, ngoja upate hela. Unaweza ukatusalimia namna hiyo kama mkia ng'ombe. Yaani uweze hata kunyanyua mkono, salamu alaikum, au kumpa wewe hapa tu. Yaani ziko salamu zile za kihuni, maki wahuni inaruhusiwa kwa wahuni kwenye salamu zao hata bila ya kuongea. Niambie mwana. Yaani hata akiweka ile kakujibu kwa heshima. Akikwambia yekete, dukina, bomba, shwanga, au asiseme kabisa. Kashajibu hiyo. Sasa kuna watu fedha zinawafikisha huko, kibri au maarufu, ye sasa hivi nani? Umeona hiyo? Sasa wasihataka kabla sakamika, tumia fursa ya afya yako kabla hujapata maradhi. Kama marafiki tafuta hapo, kama kuwaandaa watoto wako kwenye kusoma na adabu hapo. Unajifanya unatoa wasia, usije ukaye nini yule nani Yakubu aliwaambia wakuwahusia watoto wake na yale aliyowaambia, si kwa maana ilikuwa ndiyo siku ile. Alikuwa anataka kujua kwamba niliyowafundisha bado mnayo. Am kuntum shuhada idh hadara Yaquba almautu idh qala libanihi ma ta'buduna. Unawauliza jambo ambalo hujawahi kuwafundisha, mtaabudu nini wanangu mimi nikishakufa? Maanake alishawafundisha, nataka kujua wamezingatia. Watoto walimjibu vile alivyowalea, naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, tunaabudu vile vile ulivyotufundisha, Mungu wako na Mungu wa wazee wako. Wewe watoto wako unawacha, mwachege bana, yakimkuta atajua mwenyewe. Unataka kufa tena, mwanangu usisahau kunisomea hitima. We hitima inakuja hivi hivi, tuna hitima yenyewe utapata kwa sababu ulikuwa ujali watoto wako, utapata hitima ya kusanua. Nawaambia kila siku, ukitoa kibaba watu wanakubabia babia, na ukitoa kisaga watu wanakusagia sagia, na ukitoa kijaza watu dua wanakujazia jazia. Ukienda na buku tatu unapata dua ya buku tatu. Qala almalau alladhina takfurun qul huwa Allahu ahadun. Imeisha hiyo hitima 3000.
Kija na 50 unapata hitima ya shilingi 50,000. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka. Ukienda na laki tena shekhe, Bismillahir Rahmanir Rahim. Huku tena sio kiraa mpaka nitakapopiga kofi, yani tusome tu. Shekhe ashachukua laki. Unataka dua. Kuna pepo 2000 kwanza? Maana watu wengine wanasema mashehe waune, kuna pepo 2000. Mtume anawaambia maswahaba, ala Allah anasema yakhluqu ma yasha, huumba Allah vile atakavyo. Huumba Mwenyezi Mungu vile atakavyo. Akakuumba wewe mwanadamu na mimi mwanadamu. Wewe akakuumba mweupe, mimi akaniumba mweusi. Wewe akakuumba mfupi, mimi akaniumba mrefu. Wewe akakuumba mnene, mimi akanipa mwili mwembamba. Yakhluqu ma yasha. Unaweza ukaifanya tena kama ile kule tanazuul maanawi ala ma yasha. Anaumba atakavyo katika namna atakayo. Watu wengine wanasema bwana, utege unamnogea mtu mfupi. Mungu haoni tabu, utege akampa mtu mrefu. Si ndio? Nasema utege akiwa nao mtu mfupi raha. Sasa Mungu anampa mtu mrefu, anakuwa na utege. Haoni tabu Mwenyezi Mungu mtu mrefu mnene akampa miguu ya kawaida tu, alafu mtu mfupi wa kawaida akampa guu limenona. Japokuwa vijana wanasema miguu hii ile miundombinu inanoga ikiwa kwa wake zetu. Mimi mwanamume hata nikipata kama kuni ya nyongeza inihusu. Wacha hata nikiwa na mguu mwembamba si mwanamume, ila mke wangu apate lile gue, Akiamua kuvaa bukta tuko ndani, unaanza kutoka udenda. Maana unaanza kuangalia pale kwenye kisigino pale, udenda unatoka pale. Siku hizi bwana, lakini mambo yameisha. Sio zile enzi zile tena za kina mzee Alikibasila. Siku hizi unaona kila kitu wala ushtuki. Na unapapasa baridi, kila kitu ushaona, bado pale tu. Reception, kila kitu unaona. Sababu sasa hivi asilimia kubwa wote wagonjwa ujue. Silalamike wewe tu Sheikh Rajabu. Siku hizi mimi sio yule, wote mpaka vijana wadogo. Usishangae mtu anatafuta Viagra hajawahi kuoa. Wewe zimeishia wapi? Zimeenda wapi? Inna katharatal imsasi tumitul ihsasa. Kule kugusagusa sana ama kuonaona sana kule ndiko kunakoua hisia. Maana kila siku tunaona matiti, viuno, nini nini, mpaka tushazoea. Enzi zao hawa wazee hakuna mtu alikuwa anaweza kuliona tumbo la mwanamke kirahisi. Mali shekhe, siku hizi sio mwanamke, kisichana kidogo dogo kinaonesha kila kitu, bado hapa tu. Nguvu mnazipata wapi? Mshakuwa mateja wa kuangalia maumbile ya wanawake, tunapoteza nguvu. Jamani, tunyanyue sauti jamani, tupaze sauti wanamume. Mabinti tuhurumieni, ficheni, labda tutapona. Wafiche. Umo kwenye daladala tena ndio usiseme, unanusa kwa hapa mpaka unafika. Dada kashika hivi ana kidude tu kimeishia humo, na wewe ndio uko hapa alafu mfupi sasa. Watuhurumie, wavae vizuri. Watuhurumie, wavae vizuri. Tunaharibikiwa na sisi kama ndio hivi, basi muamini vizazi vyetu vinaenda kupotea. Nguvu zitaishia miaka 40, 45. Yakhluqu ma yasha, Allah huumba atakavyo katika namna atakayo. Wa huwa al-alimul qadir, naye ndiyo ajuaye kila kitu, akikiumba hivi itakuwa hivi, na ndiye muweza. Tunasimama hapa. Wa yauma taqumu saatu, Mansubun ala dharfiyya. Wa yauma taqumu saatu, na ile siku kitakaposimama kiyama, yuqsimu almujrimun, siku hiyo wataapa, wataapa waovu. Wataapa nini? Ma labithu ghaira saatin, kwamba hawakuishi duniani isipokuwa ilikuwa saa moja. Yani Mungu mwenyewe katuonyesha tu, tumekuwa na papo tumerudi. Yani mtu kashaona sasa. Falamma raauhu zulfatan siat wujuhu alladhina kafaru, si ndio hivi eh? Mulki eh? Falamma raauhu zulfatan, pindi pale watakapoiona adhabu ya Mwenyezi Mungu sasa ipo karibu nao, nini? Siati wujuhu alladhina kafaru, zitaweka ndita, zitafanywa ndita, yani zitaweka matuta nyuso za wale makafiri. Ina maana walikuwa wanasema kina Sheikh Chimbwanda kweli, kiama kweli ndo tayari jamani. Wakila hawatocheleweshwa, wataambiwa hadha alladhi kuntum tad'un, hiki ndicho kile mlichokuwa mnakidaidai. Kama vipi tufe tu tuone. Na wengine mlijinyonga, sasa wacha nikapumzike. Ndio hii sasa, pumzikeni kharbet. Sasa Allah anasema wa yauma taqumu saatu, na ile siku kitakaposimama kiyama, yuqsimu almujrimun, siku hiyo wataapa waovu wote nini? Ma labithu ghaira saati, kwamba hawakukaa duniani isipokuwa wana watu saa moja tu, yani katupeleka saa 3, saa 4 katuua. Kule mwisho kule, twendeni kidogo mwisho kule katika surati nini ile? Surati Naziat. Kaannahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Makafiri ya Mungu atunusuru sisi na vizazi vyetu. Itakuwa kana kwamba watu wale siku watakapokiona kiyama, yauma yarawnaha ay as-saa, siku watakapokiona hicho kiyama kweli sasa kishasimama, watakuwa kana kwamba nini? Lam yalbathu, kana kwamba hawakuishi duniani illa ashiyatan, unaona, isipokuwa walikwenda jioni tu au dhuhaha au kipindi cha asubuhi asubuhi. Mungu katuminyia bwana, tukukaa sana, tungeabudu sisi. Miaka mingapi umekufa? Akamwambia kidogo tu, kuna bali ya miaka hapo. Yaani mtu atajitetea. Ndio ile wanasema yauma yaqulu alkafiru ya rabbi da'ni hatta uhdira shuhuda fayaqulu laka maulana la da'iya ila an tuhdira shuhuda fashuhudu ma'aka. Siku ambayo mwanadamu atamwambia Mungu, nipe muda kidogo nikuletee mashahidi wathibitishe naendaga msikitini na mimi. Kuna watu watakwambia Mungu atathibitisha na mimi naendaga. Mungu atakwambia la da'iya ila an tuhdhira shuhuda, leo sina haja uniletee mashahidi. Fashuhudu maaka, mashahidi unao mwenyewe. Alyauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Hiyo siku ndo kama uamini, mikono ndio siku itaongea hiyo, kwamba namna gani ilikuwa inaiba. Kuna viungo hujawahi kusikia vinaongea, siku utaviona vinaongea, vitatoa ushahidi viungo hivyo. Alinitumikisha huyu kiungo gani sijui, usinitolee macho wewe, vitumie vibaya tu, vitasema hivyo siku hiyo. Yuqsimu almujrimuna. Sheikh Muhammad anacheka, shaelewa. Shemeji yangu huyo.
Alafu sasa ushemeji wenyewe Mungu aleta kheri, yeye kawa dada yangu na mimi nimeoa dada yake. Raha kabisa. Yuqsimu almujrimuna, wataapa waovu wote nini? Ma labithu ghaira saatin, kwamba hawakuishi duniani isipokuwa saa moja. Kadhalika kanu yufakun, na ndiyo hivyo hivyo duniani walivyokuwa wakihamishwa njia. Ay yufakuna yusrafuna an tariqi lhaqi, ndivyo walivyokuwa. Kadhalika, na ndivyo hivyo hivyo. Kanu yufakuna, kanu yusrafuna an sawai sabil, walivyokuwa wakihamishwa njia. Kesho tunamaliza sura, tunaendelea na inayofuata. Karibuni, maswali matatu. Hamna maswali eh? Amsalamu Imam.
Shekhe, swali langu na maswali mawili.
Ndio.
La kwanza, ikitokea mtu amemwacha mkewe talaka tatu, alafu yule mwanamke au yule mke akaritadi, na baada ya kuritadi baadaye akarudi tena katika Uislamu, atakuwa halali yake?
Imetokea mwanamume amemtaliki aliyekuwa mkewe kwa talaka tatu. Baada ya kutalikiwa mwanamke yule, yakajiri yaliyojiri, na wala ikawa hajaolewa na mwanamume mwingine, ndivyo Imamu? Bali aliritadi, aliuacha Uislamu akenda kwenye mambo mengine, pakapita akarudi katika Uislamu. Nilivyoelewa swali lako, alivyorudi tena alikuwa bado hajaolewa. Je, itakuwa halali kwa mume yule kwa kigezo cha kuwa aliritadi awe halali yake kumuoa tena? Ndivyo swali eh? Kuritadi kwake hakufanyi kuwa hajaachwa, na kuritadi kwake hakufanyi kuwa sio mwanamke, atabaki kuwa mwanamke tu. Kama katoka kazurura karudi, aolewe tena, wa ila we vumilia tu, hakukuruhusu awe kuwa mkeo, hapana, kwa sababu hii ni hukumu nyingine na hii ni nini? Hukumu nyingine. Tulisema katika sharia kuna vitu wanaviita tafakukul jiha au tafakukul jihataini, kupachukana, kuachana pande mbili za tukio. Hili linajitegemea na hili pia linafanya nini? Kwa hiyo kila moja linabaki na hukumu yake ile ile. La pili.
La pili, aliko mbali na hilo, yule ambaye ameritadi anapewa siku tatu za kutubia. Sasa akitubia ndani ya siku zile tatu akarudi katika Uislamu, amali zake bado zitabakia au ndo zimeondoka?
Amali zipi?
Zile za kuswali, kwa naswali, kwa nafunga, alafu akaritadi.
Aliyeritadi kwa kuwa alikuwa Muislamu kisharia anapewa siku tatu na anaonywa arudi kwenye Uislamu. Asiporudi kisharia anatakiwa akatwe kichwa auawe, si ndio hivi? Lakini hatuna mahakama ya kadhi. Karitadi kaenda kazurura huko, akaona naharibu mimi, narudi kwenye dini yangu, akarudi kwenye Uislamu. Kama karudi kwa ikhlasi, basi kama maneno ya Mtume tu, alislamu yajubu ma qabla. Sawa sawa, eh? Uislamu unafuta na kuteketeza makosa yote ya nyuma, anaanza upya, kwa sababu hatuna mahakama ya kadhi. Na suali hilo pengine kwa kuwa hatuna mahakama ya kadhi, tunachukulia mfano imamu, sio nimtolee mfano nani, lakini kwa sababu wewe Makonde na kutolea mfano wewe mwenyewe. Yaani sharia inaposema mwanamume Aliye na ndoa akifanya uchafu anafanywaje huyu? Apigwa mawe mpaka afe, si ndio hivi eh? Lakini hatuna mahakama ya kadhi, na inawezekana wako wengi wanatembea lakini marehemu, na sio wanatembea wengine na kuswalisha wenzao, wanaswalisha kumbe maiti. Au unasemaje? Unaweza ukauliza mtu huyu alitakiwa afe, huyu anaruhusiwa kuswalisha sababu yeye mwenyewe maiti. Kisharia anaruhusiwa muda wa kuwa hatuna mahakama ya kadhi. Hiyo ni fursa, kwa sababu sharia sio kila mtu anatakiwa aitimize, aitekeleze. Ndio maana akaitwa mtu kadhi au alhakim. Kwa na yule naye kwa kuwa halikutokea lile, hatuna mahakama ya kadhi, karudi amali zake zipo na Mwenyezi Mungu atamsamehe. Inachotakiwa taubatan nasuha, toba ya kisawasawa, isiwe toba ya kisanii. Akirudi hakuna shida. Swali lingine, kuna mtu naam baba.
Maana hapo kuna aya tunasema kwamba Mwenyezi Mungu anaumba atakavyo. Sasa kwa sasa hivi kuna kitu kinaitwa genetics modification.
Nini?
Genetics modification, GMO. Sasa
Hicho unakijua peke yako, ili na sisi tukijua kiseme ndio nini?
yaani kwamba ni mambo ya kutokana na teknolojia, kutokana na utandawazi, wanasayansi wamegundua njia ambayo inaweza kufanya labda mbegu ongezeke uzalishaji.
Ha? Ha. Ha. I?
Mbegu kwa mfano, hizo ni mbegu za ugonjwa wa labda matunda fulani, labda korosho, kwa sababu zinazaa kidogo, huwa tunaifanyia modification, kuna vitu tunavichanganya na mimea mingine, kwa hiyo zitazaa kwa wingi. Na kwa binadamu, labda mimi ni mfupi, mke wangu pia mfupi, tukasema kwamba mwanetu atakuwa mfupi, tukaangalia labda atakashehe, labda mzee wangu pale, kwa sababu ni mrefu, tukachukua baadhi ya DNA zake kule na mbegu zangu mimi na za mke wangu zinachanganywa, alafu anapandikizwa mke wangu, kwa atapatikana
Kwa yule unachukua nini? Mbegu gani?
Hizo hizo unazijua wewe.
Haya, twende ili na Chidada apate watoto warefu.
kwa mtoto atazaliwa atafanana na mimi, pia anafanana pia na mzee wangu
Safi sana.
Hilo inakaaje? Kwa sababu tumesema
Linakaaje kwa nani sasa? Kwa yule mwanamke anayebeba mimba au linakaaje wapi?
yaani kwamba
Sasa uliza swali, weka sawa, kisheria lipoje? Sio linakaaje, linakaa hivyo lilivyokaa.
Nilishakaa hilo
Ndio lishakaa.
sheria.
Wewe unakiri kabisa mtoto huyu ni mchanganyiko wa mbegu za wanamume wawili, si unakiri hilo? Unauliza sheria, unauliza sekula, wewe mwenyewe unaonaje? Ikiwa ushakiri kwamba mtoto huyu ni mchanganyiko wa mbegu za wanamume, wewe unaona kisheria litafaa hilo? Alafu huyu mtoto babake anakuwa yupi katika wale? Yule mrefu, kwamba mtoto sasa kashatoka kama yeye, akidai wangu unamnyima?
kwa sababu ni mrefu.
Shekhe, hayo mambo hakuna dharura hiyo, na hakuna ulazima wa mtu kuwa na watoto warefu ukasema nimefanya hivi kwa dharura. Dharura maana yake ni jambo la lazima, na katika sheria hakuna ulazima wa mtu kuwa na watoto, kama ambavyo hakuna ulazima wa mtu kuwa na watoto wanamume. Hata kama unapata wanawake watupu ndio uliopewa hao, wewe tuanga tu. Leo hii lipo suala wanasema kuna watu wenye matatizo ya kizazi, wamepimwa, wameonekana vizazi wanavyo, lakini ili wapate mtoto wakutane kipindi cha masika. Kwa lugha hii nitaeleweka? Daktari anasema wewe ukikutana na mkeo kipindi cha masika watoto mtapata. Alafu mtu anajitetea kuwa hiyo ni nini? Dharura. Kuna ulazima, dharura inahusu kwenye mambo ya lazima. Kuna ulazima wa mtu kuwa na mtoto duniani, asiyekuwa na mtoto anapata dhambi. Sasa kwa nini ufanye dhambi kwa ajili ya kitu ambacho sio lazima? Sasa wakati mwingine madaktari wanatuletea wazimu.
Nasema hivyo hivyo, maneno yako hivyo. Wakati mwingine madaktari wanatuletea, yani kuna mtu atataka kuruhusu jambo hili. Sperms za mume na mke ndio zinazotengeneza nini? Kuchukua za mtu mwingine ajnabi ni kuchanganya nasaba ya mtoto huyu, haiwezi kuwa halali. Na huku kuna hadithi ipo katika Bukhari na Muslim inatuchungulia. Inawezekana yule mwanamume ambaye umechukua ile yake, pengine ile ndio imesababisha mtoto yako wewe ilikuwa imelala. Na Mtume anasema wa inna min a'dhamil fira an yadda'i ar-rajulu ila ghairi abihi, hakika katika uzushi mkubwa anaochukia Mwenyezi Mungu ni mtu kujinasibisha na asiyekuwa baba yake. Nini?
Tena rudia.
Hakika katika uzushi mkubwa unaomkera Mungu ni mtu kujinasibisha na asiyekuwa. Yani wewe unasema kwamba mimi Muharrami nampenda baba yako Sheikh Ali Mbonde, anasema kuanzia leo nitaitwa Yusufu Muharrami Mziwanda. Haramu, haramu. Mtoto mtu anapewa na sheria. Kama umeamua kufanya ihsani, kama umeamua kufanya ihsani kwamba wewe umelikoroga binti wa watu, umetembea naye, umempa mimba, yule mtoto si wako na wala usimnasibishe na wewe. We mlee tu, mfanyie mema yote, kwa sababu wewe ndio muharibifu, lakini mtoto si wako. Usianze tena Fatuma Ali, unataka kutengeneza misingi mtoto huyu uje kusimamia wewe ndoa yake uozeshe. Hapa pagumu kidogo eh? Kwa sababu wengi tuna watoto kabila hiyo, watoto wa kunjunga. Hii yote ni haramu. Sasa unachanganyaje vinasaba vya mtu kwa mwanamume mwingine? Mnavichanganya, alafu anapelekewa mwanamke. Tafsiri yake nini? Mimbabi tashbihi, sinakuwa kana kwamba mwanamke yule kaingiliwa na wanaume wawili, au sio maana yake? Kama wewe hodari wa kukubali mpe basi mkeo akamong'onyole. Haya mambo mengine mambo ya kishetani haya. Na Waislamu takuja kuambiwa tatawurul haya, maendeleo ya maisha inafaa. Atakuja mtu atatia mbwembwe viarabu vingi, shekhe, mwanamume mmoja anatia mimba kwa mwanamke huyu. Kama hamu yako watoto warefu, muombe Mungu, na hakuna ulazima kuwa na watoto warefu. Mungu kama akakutunukia toleo la mwisho wote pokea. Maisha hiyo. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma, fahma an-nabiyina fasahatal mursalin wa ibratal muttaqin wa ilhama malaikatikal muqarrabin. Waghfir lana wa li abaina.